Wapendwa, naomba tusikilize kidogo kwa sekunda kama 10, alafu tutaendelea na mengine hapa chini kidogo. Tusikie huyu hapa.
Alors, parlons un petit peu de la corédemption. Il y a des gens qui refusent dans leur théologie le mot corédemption. Alors, ce qu'il faut comprendre, c'est quoi la corédemption? Alors, première des choses, je crois, si on veut bien le comprendre, hein, c'est lire Colossiens, chapitre 1, le verset 24.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, tena Mungu ametuneemisha kukutana, na nitakukumbusha jambo moja. Haya masaa 24 ambayo ulipewa kwa siku, aidha masaa 12 uliopewa kwa mchana au masaa 12 uliopewa usiku, ni masaa kwa ajili ya Bwana. Yatakuwa ya kwako ndiyo, lakini kwanza ni kwa sababu ya Mungu. Na kama masaa ni kwa sababu ya Mungu, basi hatuwezi kupita siku tusipoongea neno la Mungu. Na ikipita siku, jitahidi usifanye wiki mzima bila kuongea na ndugu yako jirani, kuongea naye neno la Mungu. Kama kichwa unavyokiona pale, Wakatolika wakaribia kuokoka sasa. Kanisa la Katolika linakaribia kuokoka. Ukinifuata tu utajua mengi ambayo yamesemekana humu na kwa nini tuseme jambo kama hilo kwenye kichwa cha leo. Una habari, ngoja nikwambie. Mnamo tarehe 4 mwezi huu Novemba 2025, narudi tarehe 4, ni majuzi tu hapa imepita, tarehe 4 Novemba, ina maana tarehe 4 mwezi huu wa 11 mwaka 2025. Huyu papa ambaye yuko Bwana Leo ametangaza jambo limewashangaza Wakatolika wengi. Ametangaza jambo gani? Ametangaza kwamba Mama Maria ambaye alimzaa Yesu si msaidizi wa wokovu. Naomba unifuate vizuri. Ametangaza Mama Maria si msaidizi wa wokovu, ule wokovu uliotuletea Yesu. Mama Maria si msaidizi wa Yesu. Sasa ili uelewe vizuri, naomba nikurudishe nyuma, unifuate sasa. Wakatolika unavyomuonaga Maria yuko kwenye misalaba yao na mpaka masanamu mengine wanamuweka makanisani na nje ya makanisa. Wao waliamini hivi kwamba katika ile gurudumu, ule mzigo wa kuja kuwaokoa wanadamu, Mariamu alichangia katika wokovu wa wanadamu. Ili mwanadamu afikie kuokoka, inasemekana kwamba Mariamu alichangia, na kama alichangia hivyo, Wakatolika wao wanavyomfahamu Maria ni tofauti na wewe unavyomfahamu Maria. Kumbe wao Wakatolika wanamfahamu Maria kama nani? Wanamfahamu Maria kama mwenzake na Yesu waliyepelekana katika huo mzigo wao wawili, wakapeleka mzigo, wakapeleka mzigo mpaka mwanadamu akaokoka. Sasa kama sio kufuru, hilo ni nini? Binadamu awe na hilo jambo akilini mwake, kama sio kufuru ni nini? Kusema kwamba Yesu nani? Yesu hakufanya wokovu yeye mwenyewe, bali walisaidiana na Maria katika kumuokoa mwanadamu. Hawa jamaa waliishi miaka yao yote wakiwa wanaliamini hilo hivyo. Ndivyo Wakatolika walivyokaa miaka yao yote wanaamini Maria. Kama unaona wanamuimbaga mpaka nyimbo zinatungwa kwa ajili yake, jua kwamba huyu mama hawamchukulii kwa level ya chini, ni mama ambaye wanamchukulia kwamba alichangia katika binadamu kuokoka. Unasikia hapo? Ndo nitaka tuanzie hapo sasa. Tukitoka sasa hapo, wanamuita nani? Waingereza na Wafaransa ambao mnanisikia hapa, wanamuita co-redempteur. Co-redempteur.
Ina maana aliyemsaidia kuwaokoa wanadamu. Yaani Yesu hakuwaokoa wanadamu yeye mwenyewe. Hiyo kazi waliifanya na Maria. Da. Kama sio kufuru hiyo ni nini? Jambo hilo walilifahamu miaka yote hii ambao wanawafahamu wa Katolika. Na ndio maana tunawaambia wanadamu kwamba tusiache kuhubiri Injili, tuendelee kuhubiri Injili. Wakati unaendelea kuhubiri Injili, wale wengine wako wanasikia, unawaambia ukweli ni upi. Tusiache kuhubiri Injili. Mimi naamini kwamba katika Wakatolika kusikia sikia Injili ya ninyi wa Protestanti, wamefikia sasa kuanza kuelewa kwamba ni kama tuko tunataka tukwepeshe hili jambo tofauti na gisi lilivyo. Wakaangalia sasa, yawezekana labda. Yawezekana labda tuko tunapashikilia vibaya kwamba Yesu hajafanya kazi ile yeye mwenyewe, walisaidiana na Maria. Basi leo wanaanza kuja kujua mapema taratibu jambo hilo, ukweli uko wapi. Wakatolika wana papa aliyeitwa nani huyu Jean Paul II. Yule Jean Paul II kwa mwaka wa 1985, mwaka wa 1985, Papa Jean Paul II alitaka kulitangaza hili jambo ambalo huyu Leon, huyu ambaye yuko madarakani leo kwenye upapa, amelitangaza. Huyu Jean Paul II alitaka kulitangaza lakini aliokopa. Aliokopa. Na baada ya huyu Jean Paul II kulitangaza hivi, huyu Leon ambaye yuko amelitangaza hivi hii mwaka huu tarehe 4 Novemba hii. Hivi tunavyoongea mimi na wewe hapo, karibia Wakatolika, hapana karibia, wamehesabiwa tayari. Wakatolika milioni 4 wa duniani wamekasirishwa na jambo hilo la Papa kutangaza kwamba Mariamu ni binadamu tu kama binadamu, wala hajamsaidia Yesu kwa chochote kile kwa habari ya wokovu, kwamba achukuliwe kama Maria na yeye alisaidia jambo katika kuokolewa kwa wanadamu. Hapana. Wamekasirishwa Wakatolika ambao waliliweka hili akilini miaka nenda miaka rudi. Na kipindi kile cha nyuma, huyu Papa Jean Paul II ambaye alifariki, Papa Jean Paul II yeye tayari alikuwa ameshakusanya kura za watu milioni 8. Wakati wako wanaona wanaulizana, bana, na wewe unaoneje hili jambo? Na wewe unaoneje hili jambo? Kabisa kabisa Mariamu atakuwa ni mtu ambaye alimsaidia Yesu katika kuokoa binadamu. Watu wamoja wa Katolika wanajua hapana, hawezi kumuokoa, ndio alimzaa tu, lakini sio jambo kwamba alimsaidia katika ile operation ya kuokoa binadamu. Sasa akakusanya zile kura, alikuwa shapata kura milioni 8, lakini akashindwa kulitangaza, akaona kwamba ninaweza kuharibu kanisa nikitangaza jambo hili. Lakini ndio ukweli wa Biblia. Sasa tunapofika leo, ulikuwa ni mwezi gani? Mwezi uliopita, hata huyu papa aliyetangulia kabla ya huyu Leo, kabla ya Leo, papa aliyetangulia naye tayari alikuwa alishaanza kufanya nini? Bwana huyu Papa Francois ndio huyo ambaye amefariki majuzi hapa. Na yeye ilikuwa tarehe ngapi? 25 mwezi wa 3 mwaka huu. Tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka huu. Yeye tayari alikuwa ameshakamilisha document, imeshaandikwa kwenye ofisi yake. Ina maana alifariki document ameacha kwenye ofisi kwamba inatakiwa hili jambo tulitangaze, dunia ijue, Wakatolika tujue tumepotea. Huyu aliingia ingia sasa, huyu Leo aliingia ingia madarakani, akaikuta hiyo barua iko mezani. Lakini na yeye kwa kuwa ni mshiriki wa Katolika miaka nenda miaka rudi, na alikuwa anasikia jambo hilo linazunguka katika Vatikani yao pale Vatican, na yeye alikuwa upande wa kwamba tuwatangazie watu. Sasa kwa hofu ya waumini, kwa hofu ya wengine, watu wa kimungu, wanani, watu ambao wako mle katika kanisa la Katolika, wanasema tunaweza kuja kulitangaza ili tukafanya nini? Tukabomoa kanisa. Sasa huyu bwana hii juzi alipolitangaza bwana Leo ya kwamba Ya kwamba tangu leo msimtambue Mariamu kama mmoja wa wasaidizi wa wokovu wa wanadamu. Tangu alipotangaza, kuna mwanatheolojia mmoja wa Katolika amesema hivi, nimempenda huyu jamaa, ndo amesema jambo jema. Amesema kwamba teolojia imeshinda. Amesema kwamba Biblia, unaposema teolojia unaenda kwa habari ya Biblia. Biblia imeshinda, ina maana ukweli ulioko kwenye Biblia umeshinda sasa. Ina maana Katolika waliishi miaka yote hiyo kama unavyowafahamu wao, wanaishi katika kupotoka, kutokujua ukweli. Sasa mwanatheolojia huyu wa Katolika, ukisema mwanatheolojia kwa wanasoma licha kwamba wanasoma vitu vyenye viko shambara bagara, lakini wanasoma kabisa pamoja na upotovu wote ule wanasoma vile. Sasa katika kusoma kwao kuna wanatheolojia kule kwao. Mmoja majuzi na yeye amesema kwamba Papa umetangaza hilo, aseme ndio, yes, theolojia imeshinda sasa. Teolojia imefanya nini? Imeshinda. Ina maana ukweli wa Biblia ndio unaenda sasa kufahamika. Tumeweka watu chini katika kuamini jambo ambalo silo. Hivi ninavyoongea na wewe hapa mpendwa, kwenye mji wa Italia pale Italiana pale kuna sanamu nyingi zinazosujudiwa za Mariamu. Hapana kwamba ndani ya kanisa hamna, lipo linawekwa wazi Italiana pale. Watu wanaenda wanasujudu na kuna siku wanaenda kufanya nini? Tunaita nani? Tunaita pelerinage. Ina maana kwenda kulitembelea lile limnara, kwenda kusujudu. Wanaenda kusujudu kwa huo mnara. Kama gisi watu wanavyoendaga wapi Israeli, twende tukaangalie kaburi la Yesu. Ndivyo watu wanavyolisujudia Italiana hapo. Na watu wanatoa hela kwenda kuliona lile sanamu la Mariamu. Hapo nani Portugal. Portugal kuna sehemu wanaita, kuna wamepajengea Fatima, wanaitwa Fatima. Pale Fatima ni eneo ambako kulijengwa bonge la mnara lisanamu la Mariamu liko pale, watu wanaenda kusujudu pale. Kwamba mkombozi aliyetusaidia, aliyesaidia na Yesu kukomboa wanadamu. Ndio wanafika pale wanasujudu. Ufaransa kuna sehemu yao walikokujengea pale inaitwa Lourdes. Lourdes pale ukifika ni eneo limetengwa wazi kwamba eneo hili hapa kuna mnara mkubwa, watakotaka kuja kumsujudu mama Mariamu waje wamsujudu katika kumpongeza kwa kazi aliyoifanya kumsaidia Yesu katika ukombozi wa kuwakomboa wanadamu. Sasa watu akili zimekufa mpaka mwisho kumchukulia Mariamu kwamba ameingilia kati operation ya kumuokoa mwanadamu. Obrani, maandiko yenyewe yanasema kwamba mtu wa asili, yani mtu yeyote yule wa asili ya kimwili, mtu yeyote ambaye alikuwa na damu ya binadamu, mtu ambaye alizaliwa tu na Adamu, alikuwa tayari hana sifa za kumsaidia Yesu katika ukombozi. Naomba kurudi. Binadamu yoyote aliyetokana na Adamu walikuwa wote wamepoteza sifa ya kumsaidia Yesu kumuokoa mwanadamu. Sasa huyu Mariamu alitoa wapi sifa ya kumsaidia Yesu? Je, hakuzaliwa na Adamu? Si mzao wa Adamu huyu? Sasa kama binadamu aidha dunia nzima ilipoteza sifa ya kumuokoa binadamu mwenzao, itakiwa aje pekee ambaye hana dhambi. Samaria ule ambaye kuna siku alimtusi mama yake, labda siku mama, kuna siku labda alimwambia mama nakataa sitaenda kwenye unanituma. Kuna mara aliiba mboga kwenye sufuria mle ndani mwao. Mimi hapa niliibaga mboga kwenye sufuria. Sasa na Maria kama aliibaga mboga naye, sasa mseme kwamba ana mchango gani kwenye wokovu wa wanadamu? Viko pale virani. Filipino sasa ndo siseme hapo Filipino. Filipino mpaka kuna sehemu minara inaandikwa, wanamtaka malikia wa amani. Filipino. Wanajenga minara Filipino, wanatia pale, watu wanaenda wanasema tunaenda kufanya nini? Kusujudu kwa malikia wa amani. Ndo Mariamu. Binadamu wanapotoka kiasi kikubwa sana, lakini Jumapili wanakusanyika kwamba tunaenda kwa ajili ya Mungu, kumbe si kwa ajili ya Mungu. Da! Jamani, tuhubiri neno. Twanga, ndo maana nakwambia hivi, una simu Facebook huko unaingia, TikTok unaingia pengineko pale. Hubiri neno, wasikie wasisikie, litaingia, litawasaidia huko mbeleni. Katolika wanaanza kuona kusikia taratibu. Dunia ilitangaza, Wakristo wakasema kwamba hatutaacha.
Tukatangaza neno mpaka ingia kwenye sikio lao, wanasema lakini bwana ni kama huu ni ukweli. Wataanza kudadisi taratibu. Leo ndo hilo wamelithibitisha sasa. Mungu akubariki sana Bwana Papa leo ambaye umefanya jambo hilo, na mwisho wa siku mpaka mtafikia kuokoka sawa sawa. Yeah. Ndio vile Ufilipino nakwambia kwamba kuna minara. Kuna minara. Na katika wana sala kuna vitabu vya sala na masala. Sala, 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 sala. Haka kitabu kana sala, haka kana sala, haka kana sala. Hivyo vyote unakuta kuna zimoja zinamuita Mariamu mlinzi wetu. Kuna zingine zinamuita Mariamu mtetezi wetu. Kuna zingine zinamuita kwamba anaingilia kati msamaha wa wanadamu. Kwamba Mariamu ndiye anaingilia kati msamaha wa wanadamu ili Yesu akukubali. Anatakiwa kwanza vipite kwa Mariamu, alafu yeye ndo afanye nini, aingilie kati ili baba aende kukusamehe. Kufuru. Hayo ndo makufuru hayo. Wapendwa, hebu ngoja tuangalie, tusisemeseme nini, labda wana sheria au hawana sheria. Sio tunasema sema vitu kumbe wenzenu wana sheria, na kama hawana sheria mtusaidie tujue hawana sheria vipi. Hebu ngoja niangalie. Tukimbie kidogo tuangalie Biblia inasemeje. Nani alishinda? Kama huyu amesema theolojia imeshinda, kama yuko vizuri tumwangalie. Matendo ya Mitume 4. Matendo ya Mitume 4 18, 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 unasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Full stop. Ukifika hapo adabu. Ukifika hapo adabu iingie kichwani mwako. Hiyo ni full stop. Huna cha kuongeza pale wewe. Wewe kuja kuniambia Maria alichangia katika kuokoa wanadamu. Mlikuwa wapi wa Katoliki? Wewe Mkatoliki unayenisikia, mlikuwa fata anavyokuambia Papa leo. Yuko vizuri. Mariamu ni binadamu tu hapa, kalionja dhambi hapa. Sasa operation ya kumwokoa binadamu ilitakiwa ambaye hajui dhambi. Hata kama huyu mwanatheolojia ni Mkatoliki, lakini nampongeza, ameongea neno nimelipenda kwamba yes, theolojia imeshinda. Sasa tukisema theolojia, Biblia ina nguvu yake, Biblia ina ukweli wake, na ukweli wake unaposemekana kama ipasavyo imeshinda. Ni hilo mpendwa, nitaka nikwambie kwamba hawa ndugu zetu tuendelee kuwaombea, na vile vingine bado vimebaki vitakuja taratibu, vitakuja taratibu. Huenda Mungu atatusaidia wamoja tukaenda nao mbinguni. Mungu akubariki sana na uwe na siku nzuri.